Niambie mzee wangu Imani.
Bwana Mungu ni mwema.
Karibu tena kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana bro.
Wimbo wa Baba umejua kunifurahisha, ulitushangaza na ulitupa kitu kizuri zaidi kwa sababu ulifanya korabo na mtu mwingine wa nje ya nchi, which ilileta sweetness nzuri sana kwa ajili ya hiko kitu. Nimekusikia sana ukizungumza hiki kitu na natamani leo ukizungumze hapa kwenye media tofauti tofauti ambazo umekuwa ukipita. Swali kubwa walikuwa wanakuuliza ambalo hata na mimi sitaki kuliuliza, lakini wanauliza ni namna gani ulimpata Chris Shalom. Kwa sababu ni mwimbaji mkubwa by the way kule kwao. Wakati mwingine naweza tukasema hata kwa Afrika nzima. Lakini miongoni mwa maelezo yako ambayo umekuwa ukiyatoa na mimi nimekuwa nikipenda sana, umekuwa ukisema kwamba vijana wengi tunapokuwa tunataka vitu fulani waga tunazunguka zunguka sana.
Yeah, kweli.
Tuanzie hapo mzee wangu.
Yeah, ni kilichonisaidia kwa sehemu kubwa, sawa, ni swala la Mungu na wakati wake, lakini nilikuwa so straight na ikanifundisha kwamba wakati mwingine sio vizuri kuzunguka zunguka kama ulivyosema, kwa sababu unapomcheki mtu, kwa sababu mimi Chris nilimcheki DM tu, nikamtext DM na siku nikashusha kile ninachokitaka straight forward.
Okay. Yeah. Yeah.
Mimi naitwa fulani, niko mahali fulani, this is my page, hii ndio YouTube links zangu.
Yeah.
I'm blessed by your works. Ninatamani kama ikiwezekana wakati Mungu atupe nifanye collab na wewe. Kuna namna naona tuna relate kwenye maeneo mengi and nitatamani kama ikiwa ikawezekana.
Na wewe. Yeah. Oh, sure. Yeah.
Nikashusha pale ninachokihitaji, nikaachana naye. Nikamwacha yeye, nikampa yeye time. Siku atakapopata nafasi atapita, ataona.
Tapita. Yeah.
Akiona ataingia kwenye zile links, ataangalia.
Yeah.
Akiona links zile atareply, atanicheki.
Reply. Yeah.
Ndivyo ilivyokuwa.
Yeah.
Kwa sababu tunacheleweshwa sana na zile hi. Sasa hi ya nini?
Hi brother.
Hi brother ya nini?
How is you?
No, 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 no.
How is Ghana?
Yani imagine hivi nitamuulizaje how is Nigeria na majamaa azunguke Nigeria nzima ajue ina hali gani afa aje anijibu.
Okay.
So tunakwama kwenye approach.
Yeah.
Yani watu wengi mimi nimewaona waliofanya mambo, yani walioendelea kwenye nyanja mbalimbali wanapenda vitu straightforward.
Straight.
Yani kuwa straight kwenye point yako unataka nini?
Speaking of you, kuna watu wanakutafutaga kwa ajili ya kufanya korabo. Na leo inaweza ikawa unasema sasa in general. How do they address you?
Problem ndio hiyo. Alafu bora umesema Mfinanga tena, acha niiseme hapa hii.
Yeah, ndio. Angalia na kamera kabisa brother pale.
Yeah. Number one,
Yeah.
hizi DM ni lazima mtu ujue kwamba unapotuma DM sio wewe tu peke yako ambao umetuma DM. DM wanatuma watu wengi. Hata mimi natuma DM kwa watu wengi.
Watu wengi. Yes, sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kuwa straightforward kama nilivyosema mwanzo.
Yeah.
Lakini kikubwa zaidi unakuwa straightforward with humbleness.
Yes.
Vijana wengi, mimi nimepigiwa simu na vijana wengi sana wanaotaka kuanza huduma, wengi.
Yeah.
Lakini approach yao ni mbaya.
Mbaya.
Yaani lazima niwe mkweli, ni mbaya.
Yeah.
Na kuna wengine ambao nikiwa kwenye mood nzuri nawaambia, Waswahili wanasema nawachana.
Ndio. Na wachana.
Nawaambia. Yaani unanipigia simu, umepata namba yangu whatever, mimi namba yangu kage ikogo Insta tu pale, si fichi wala sina sababu ya kuificha.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Lakini unachukua namba yangu unanipigia unaniambia, brother vipi bwana? Kwema, unaongea na Elisha hapa. Elisha nani? Elisha Morogoro. Elisha Morogoro unasemaje? Na nyimbo yangu hapa. Nataka ukae verse ya pili hapa nyimbo yangu hapa.
Nataka ukae.
Naambia, okay sawa Elisha. Kwa sasa sina nafasi.
Yeah.
Nitaishia kujibu sina nafasi, nitakata.
Kata.
Na sitapokea simu yako tena.
Yeah.
Unaelewa? Mwingine anakupigia simu saa 6 usiku.
Usiku.
Bro, shikamoo bwana. Marahaba, nani? James hapa. James Arusha, James Arusha. James unasemaje? Bwana bro, bwana nataka nikushirikishe bwana, kuna nyimbo yangu hapa nataka nikushirikishe. Kuna nyimbo nataka nikushirikishe uimbe nyimbo yangu hapa kwenye chorus hapa itakuwa vizuri.
Yeah.
Unaelewa? Hakuna mtu anaweza kukusikiliza kwa approach hiyo. Kwa hiyo yani kama unanitazama hapa vijana wengi,
Okay. Na kukusikiliza vile vile.
change that approach.
Okay.
Acheni kuishi kama tayari imefika wakati hamjafika.
Fika.
Yaani acheni ile kuchukulia kwamba yani ndio hicho nilisema mwanzoni, acha kujiona wewe wa miaka 10. Alafu huyu mtu kama huyo akikata simu anaanza kumhadisia mtu, jamani nimempigia simu ameniambia ana nafasi fresh.
Pigia simu.
Si ananiambia mimi mwenyewe mwimbaji mkubwa sana miaka michache ijayo hapa.
Sana miaka mingi katika ulimwengu wa roho.
Sawa, wewe ni mkubwa miaka michache ijayo, sasa hivi hujawa bado.
Yeah.
Nyenyekea kwanza.
Exactly, ni kweli.
Kwa sababu hiyo miaka michache ijayo unaiona wewe. Lakini kuna namna, hebu niambie Mfinanga, mimi ndo nimekupigia wewe simu.
Yeah. Yeah.
Simu yangu imeita, Mfinanga umepokea, na kwambia brother, habari ya saa hizi? Salama. Bwana asifiwe. Salama. Bwana, mimi naitwa Joel Lwaga bwana. Binafsi mimi ni mtu ambaye ninapenda sana nyimbo zako. Huduma yako imekuwa ikinibariki miaka mingi brother.
Yeah.
Sana nimekuwa nikibarikiwa na nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu.
Yes.
Kiukweli unanibariki.
Yeah.
Kwanza Mungu akubariki sana bro, umegusa maisha ya watu wengi sana ikiwemo na mimi.
Yeah.
Lakini lengo pia la kukupigia brother, ninamshukuru Mungu kwamba kwa sehemu ndogo Mungu amenipa neema pia mimi ni mwimbaji ambaye naanza. Na kwa sehemu ndogo ni angalau katika maono yangu na katika kufikiria nimewaza kwamba huenda nikipata japo nafasi ya kuweza kuimba walau na wewe wimbo mmoja itanisaidia mimi kwanza kunipa mileage kwa sababu ninaanza. Kwa hiyo inaweza kanisaidia kunipa mileage kwa sababu wewe tayari bro unajulikana na watu wengi, inaweza kanisaidia kunitambulisha kwa watu wengi ambao wewe tayari uko, ikanipa mileage.
Unajulikana na watu wengi, yes. Wengi, yes, yeah. Yeah.
Lakini pia kwa kile tu mimi kupata nafasi ya kuwa nawe karibu, nitajifunza vitu vingi vya kukua, vya kuelewa, itanipa mwanga zaidi wa huduma.
Fanya vizuri, yeah. Yeah.
Ninatamani bro kama hilo litapata kibali machoni pako.
Itakuwa nzuri.
Si lazimishi kwa sasa, lakini kwa time ambayo Mungu atakujalia, hata ingekuwa sasa hivi ningefurahi, lakini kwa time ambayo Mungu atakujalia brother, mimi natamani sana nifanye kazi na wewe. Mtu kama unamkatiaje simu?
Huwezi kumkatia simu.
Unawezaje? Yani unaelewa? Utaambia okay. Kwa hiyo taratibu unaanza kumuuliza okay, so umeshafanya nyimbo wote, una wimbo wote labda umewahi kurekodi, hebu nitumie nisikilize.
Yeah, sikilize.
Nitaanzia nitapata shauku. Ninaweza nisifanye na wewe collab Mfinanga, lakini au wewe chukulia ndo mimi sasa.
Abo.
Unaweza usifanye collab na mimi, lakini ukanipa njia.
Yeah, ndio. Yeah. Njia.
Ukaniambia sasa sikiliza. Kwa mfano mimi mwimbaji wengi, kuna mtu akini approach vizuri namuelekeza. Naambia sasa sikiliza nikwambie, utatumia gharama kubwa sana kufanya collab na mimi, lakini hiyo ni kamari ambayo inaweza pia isifanikiwe.
Yeah.
Kwa nini?
Isifanikiwe.
Kwa sababu utatumia gharama kubwa, utafanya na mimi. Watu wanaweza kuishia tu kusema Joel ameimba wimbo fulani na dada fulani.
Yeah.
Bana, kuna wimbo moja Joel mkali ukaimba na mdada mmoja hivi, wataisha kuita mdada mmoja au brother fulani.
Mdada mmoja. Brother fulani, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Ikakuchelewesha. Nimeona kolabo nyingi ambazo watu hazijawapa matunda yale wanayotaka. Kwa hiyo mimi naweza nikakwambia bwana, badala ya kutaka hii kolabo, ngoja nikuelekeze jinsi ya kufanya.
Yeah.
Hebu nitumie wimbo wako ulionao nione kama kuna mahali naweza kukurekebisha, hiki change hiki. Unavyoingia studio unafanya studio gani? Nikakushauri producer, nikakushauri studio, nikapata nafasi ya kukutembelea pale studio, nikakurekebisha unachokifanya, nyimbo yako ikaenda, nikakusaidia ili nyimbo iende, fanya hivi na hivi promotion, fanya hivi na hivi na hivi, nikakupa namba za watu fulani fulani wa media, bwana msaidieni huyu.
Yes. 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 Msaidieni huyu.
Hiyo ni zaidi ya kolabo.
Exactly, ni kweli.
Ikakutoa wewe, alafu utakapofika level sasa na wewe umejitengenezea himaya yako.
Yes.
Tunafika hatua sasa tunaunganisha himaya kwamba hawa sasa ni fans wa Joel na fans wa fulani, tunaunganisha, inakuwa ina impact.
Wa fulani. Yes.
So unaelewa ninachokisema?
Yeah. Nimekuelewa.
So approach inawaangusha wengi. Yani approach inawaangusha wengi, ndio hicho ninachokwambia.
Inawaangusha wengi. Ni kweli, safi sana. Hivi Joel, unajua 200,000 ni mshahara wa mtu?
Very true.
200,000 ni mshahara wa mtu.
Kabisa brother.
Sasa blaza, 200,000 kuiweka mkononi hapa ndugu yangu, huoni kama ni kosa la jinai kubwa sana?
Mkononi wapi? Mbona sina hela? Mbona sina hela kabisa bro?
Niliwahi kukusikia mahali na walikuuliza kwamba unaonekana kwenye picha zako una saa tofauti tofauti nyingi, na kwa kinywa chako ukasema kwamba saa ambayo yani the maximum amount of money ilikuwa ni 200,000.
Finanga. Finanga, watu wanavaa saa za mamilioni.
Sasa nikawa nafikiria 200,000 hii ni mshahara wa mtu jo, alafu anaweka kwenye
Ni neema tu hizo ndogo ndogo. Hizo ni neema ndogo ndogo Mungu anaweza kukujalia Mfinanga, lakini ukweli ni kwamba watu wanavaa za bei zaidi ya hiyo.
neema ndogo ndogo.
Kwa hiyo ni neema tu. Alafu pia mimi wakati mwingine sio kila saa ninayovaa ama kitu ninachokivaa basi nimekinunua.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Kuna kubarikiwa tu mtu anakupa, lakini pia kuna maduka tofauti tofauti mtu anataka umtangazie like
Kubarikiwa. Yeah. Bado ni ambassador wa lile duka letu la saa.
la saa kwa Miss Crispin leo bado, lakini kuna watu wengi tu, hata mwingine anakuambia bwana hivyo, kuna kwa watu ni wengi.
Linaitwaje vile? Misi Watu ni wengi.
Kwa unaweza kuona nimevaa saa hela nyingi ukafikiri, kwa wakati mwingine sio lazima ninunue, kuna hizo issue pia.
Okay. Baraka zinakuja.
Kabisa. Kuna mtu yani anakuvulia hapo hapo saa, yani anakuambia bro, mimi nishawahi kupelekwa kwenye yadi ya mtu bro.
Okay. Anakupa. Chukua hii vaa. Ukatafute gari.
Nikaambiwa chukua ile pale.
Usiniambie bwana brother.
Nakwambia.
Hayo mambo ambayo yanatokea kwako tu. Kuna watu wanatafuta hizo mambo.
Nikaipiga bei hapo hapo. Hiyo ni siri yangu, usiseme kokote.
Hapo.
Kwa hali niliyokuwa nayo nilipoipa.
Uliuza pale pale.
Brother, nikaona yani wakati huo sasa.
Okay. Vile vile kulikuwa kuna, mimi siwezi kuita kama ni neema, lakini ilionekana kwamba wadada walikuwa wanasumbua sana. DM kwenye comment. Yeah, walikuwa wanasumbua sana wadada.
Useme wanasumbua bwana, finali.
Umeona? Walikuwa wanasumbua kwa maana ya nafikiri utakuwa umenielewa vizuri zaidi.
Yeah.
So sasa hivi Bwana amekubariki, umeweza kutangaza. Na niliwahi kusikia somewhere akisema mtu ukishatangaza ama ukioa, zile movement za wa mwanzoni mwanzoni zote zinapungua. Kwako ikoje?
Tuwashumu hivyo.
Hapana. Mimi nataka hujanijibu bado swali langu. Hujanijibu bado swali langu.
Unajua pia wakati mwingine ndio hivyo, ukiwa kijana una utumishi alafu hujaoa wala haujaweka wazi nia kwa mtu yoyote. Of course unakuwa kidogo kwa mazingira fulani ambayo lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimetangaza nia, nimemchumbia mchumba wangu Peace, na tarehe 29 mwezi wa 11 bro ndo harusi yangu.
Na hiyo ndo unaiannounce hapa rasmi kabisa publicly.
Yani sijaisema kokote. Tarehe 29 mwezi wa 11 namaliza hii shughuli.
11 blaza ndo unaoa. Unabeba.
Mwaka, yani Christmas hii niko na mama.
Sasa swali langu ni hili Joel, kwamba soon after kutangaza, baada ya kutangaza, yani kwamba zile movement sasa, zile DM zilipungua au ndo kwanza zimeongezeka?
Yeah, zime
Nataka uniambie ukweli na mtu anakusikiliza hivi sasa.
Bro, No, unajua DM zipo tu, DM zipo brother, kwa ajili ya mtu anaku DM zipo.
Nazungumzia zile application later. Maana najua kuna wadada ambao walikuwa wanaguswa moja kwa moja. Mtumishi umeimba vizuri, tumeguswa na uimbaji wako mtumishi, umeimba
Of course, yeah, tunakuwa tuna jopo la tofauti tofauti, tuna hawa fans, hawa followers wa aina tofauti tofauti. Kila mtu anachokifollow kwako.
Yeah, exactly.
Unaona, lakini niwe tu mkweli kwamba namshukuru Mungu kwa kweli. Imenisaidia pia mimi kuweka wazi na kwamba sasa jamani, mimi ni mchumba wa mtu naenda kuoa very soon. Hiyo mi kwangu imenisaidia pia. Nafikiri ni kitu kizuri.
Watu wengi tulitegemea unge